Mbele yenu ni vijana kutoka taasisi mbalimbali ambao tumekutanika hapa na tukafanya uchambuzi wa masuala ya vijana kwa sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2007. Kwanza tunapenda kutambulisha taasisi ya Dira ya Vijana Tanzania, yani Tanzania Youth Vision Association, kama asasi ya masuala ya utetezi na ushawishi katika masuala ya sera kwa upande wa vijana pamoja na mambo mengine yanayowahusu vijana. Asasi ya Dira ya Vijana, yani Tanzania Youth Vision Association, ilianzishwa mwaka 2000 na kusajiliwa mwaka 2002 kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na kupewa kibali cha kufanya kazi Tanzania bara na visiwani. TYVA ikiwa kama asasi kiongozi wa Umoja wa AZAKI za Vijana juu ya masuala ya Bunge, yani Tanzania Youth Non-Governmental Organization on Parliamentary Affairs, kwa kushirikiana na asasi zingine zinazounda umoja huu ikiwemo Femina Hip, Tamasha, Asasi ya Vijana ya Umoja wa Mataifa UNA, Mtandao wa Wanafunzi Tanzania TSNP, Mtandao wa Vijana chini ya shirika la Action Aid Tanzania Activista, Restless Development, YPC, Enledo, Open Mind Tanzania, YOA, pamoja na mtandao wa AZAKI za Vijana juu ya masuala ya afya ya uzazi. Tayari tumefanya uchambuzi wa sera ya taifa ya maendeleo ya vijana mwaka 2007. Lengo la kufanya uchambuzi huu ni kuitaka serikali na wadau wote wa maendeleo ya vijana nchini kuweka mazingira rafiki yatakayochochea maendeleo ya vijana kupitia sekta rasmi na zisizo rasmi, ikijumuisha masuala ya mtambuka na kuendana na dhana ya malengo endelevu ya dunia, Sustainable Development Goals. Katika haya, kwa miaka 10 sasa, vijana wa Tanzania tumekuwa tukiongozwa na sera ya taifa ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007 ambayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo pamoja na utekelezaji mdogo wa sera hiyo kutokana na sababu mbalimbali ambazo ni pamoja na vijana wengi kutoifahamu hasa kwa vijana wa maeneo ya vijijini. Takriban 80% ya idadi ya watu katika Afrika Mashariki ni wenye umri chini ya miaka 35. Kati yao vijana wenye umri kati ya miaka 10 hadi 24 ni bilioni 18. Inakadiriwa idadi ya vijana kufikia 18% ya watu wote duniani ifikapo mwaka 2030. Inatarajiwa idadi ya vijana barani Afrika itaongezeka kwa 42%. Afrika ndio bara lenye idadi kubwa ya vijana wenye umri mdogo zaidi duniani. Inakadiriwa kuwa watu milioni 200 wana umri kati ya miaka 15 hadi 24, na Tanzania kuwa nchi ya 10 yenye idadi kubwa ya vijana duniani. Kuna watu milioni 22 wenye umri chini ya miaka 10 na chini ya miaka 25. 47% kati yao wana umri chini ya miaka 15 na miaka kadhaa ijayo watafikia umri wa ujana. Tafsiri ya kijana inatofautiana kati ya nchi na nchi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo masuala ya siasa, kiuchumi, kijamii na kimila. Umoja wa Mataifa wanamtambua kijana ni msichana au mvulana mwenye umri kati ya miaka 15 hadi 24. Shirika la Afya Duniani WHO linamtambua kijana kuanzia miaka 10 hadi 24. Umoja wa Afrika AU unamtambua kijana kama mtu mwenye umri kati ya miaka 15 hadi 35 kama ambavyo imebainishwa kwa sera ya taifa ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi nchini ya mwaka 2012 imeonyesha takriban 35% ni vijana ambao wanaunda 65% ya nguvu kazi ya taifa. Ni muhimu zaidi kundi hili la vijana likafunzwa na kuendelezwa katika mifumo ya nyanja zote ikiwemo ustawi wa kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni ili kutengeneza nguvu kazi yenye tija kwa maendeleo endelevu ya uchumi wa kipato cha kati unaotegemea viwanda kama ambavyo imeelezwa kwenye Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025 na piganio la serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kutambua kuwa vijana ndio nguvu kazi ya taifa na kwa kutambua kuwa vijana ndio kundi lenye idadi kubwa ya watu nchini, pamoja na changamoto mbalimbali kama ukosefu wa ajira, elimu bora, huduma rafiki za afya na ushiriki wao kwenye sehemu za maamuzi kuanzia ngazi ya serikali za mitaa mpaka taifa, sisi Umoja wa AZAKI za Vijana juu ya masuala ya Bunge pamoja na mtandao wa AZAKI za Vijana juu ya masuala ya afya ya uzazi zikiongozwa na asasi ya Dira ya Vijana TYVA tumefanya uchambuzi wa sera na kubaini mapungufu kadhaa ambayo yakifanyiwa kazi ipasavyo yanaweza kuinua hali za vijana kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni.
Eneo la kwanza ni katika tafsiri ya umri wa kijana. Mapungufu tuliyoyaona, serikali haikufikiria hali ya mazingira na mageuzi ya teknolojia katika kufafanua umri wa vijana. Mapendekezo yetu ni kwamba tunapendekeza umri wa vijana kutambuliwa kati ya miaka 13 hadi 15, lakini sera lazima ieleze kuwa mipango na shughuli za maendeleo ya vijana zitazingatia vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 35. Kutokana na hali ya mabadiliko ya mwenendo wa kidunia, vijana sasa hivi wanakuwa wanapata informations mapema zaidi, taarifa mapema zaidi kulingania na vijana wa zamani, lakini hata hali ya ukuaji imetofautiana kutokana na tulipotoka na sasa tulipo. Kwa maana hiyo, tunaipenda serikali itambue kwamba wapo vijana ambao wana umri mdogo chini ya miaka 15, hususan kuanzia miaka 13, lakini tayari wameshakuwa na uweledi katika masuala mbalimbali yanayowagusa. Kwa maana hiyo, ndio maana tukapendekeza sasa sera ianze kuwatambua vijana kuanzia miaka 13, lakini katika shughuli za maendeleo ya vijana itaendelea kuzingatia vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 35. Swala la pili ni vijana wanaoishi katika mazingira magumu. Mapungufu tuliyoyaona katika sera ni kwamba sera hutenga baadhi ya makundi ya vijana kuhusu namna ya kujilinda. Usalama wa jamii huwapa nafasi vijana walioajiriwa chini ya mfumo rasmi tu. Kwa hiyo vijana ambao wameajiriwa chini ya mfumo rasmi tu ndo masuala ya social security yanawatambua, lakini vijana ambao hawajaajiriwa chini ya mfumo rasmi masuala ya social security hayawatambui. Kwa kusema hivyo sasa, tunapendekeza serikali na sera kama mwongozo wa jumla inapaswa kuzingatia mazingira ya kuwaunganisha vijana na kuwapa faraja katika mahitaji yao bila kujali changamoto za kimwili. Tukisema hivi tuna maana kwamba inatakiwa sera itambue vijana wasio katika mfumo rasmi wa ajira na waweze kupata haki zao za usalama wa kijamii, masuala ya social security. Lakini vile vile sera iweze kuwahusisha vijana wa aina zote katika maeneo mbalimbali, waliosoma, wasiosoma, wenye ulemavu, wasio na ulemavu, wa mijini na wa vijijini vile vile. Eneo la tatu ni vijana na athari za virusi vya ukimwi. Dhana mapungufu tuliona, dhana ya sera imegusa tu virusi vya ukimwi kama gonjwa au ugonjwa wa kuambukiza na huua vijana zaidi kuliko magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza kama vile msongo wa mawazo, figo, ini na kadhalika, ambayo pia vijana ni miongoni mwa waathirika wa magonjwa hayo. Mapendekezo yetu, sera inapaswa kugusia masuala yote ya afya yanayoathiri vijana kama vile afya ya uzazi, anemia, selimundu, yani sickle cell, kansa, shinikizo la damu, msongo wa mawazo, magonjwa ya ngono mengine na TB, na sio tu kutilia mkazo kwenye virusi vya ukimwi pekee. Kwa kusema haya namaanisha kwamba sera imekuwa ikisisitiza sana katika virusi vya ukimwi au ugonjwa wa ukimwi tu kama ndo janga kubwa kwa vijana, lakini tuna maradhi mengine ambayo yanaendelea kupoteza maisha ya vijana kila siku, tena kwa kiwango kikubwa dhidi ya ukimwi, lakini sera ilisiweka msisitizo tu kwenye swala la ukimwi. Kwa hiyo tunaiomba sera iweze kutambua kwamba kuna matatizo mengine ambayo yanapoteza maisha ya vijana ambayo ndio nguvu kazi ya taifa kila siku, kila uchwao katika taifa letu. Eneo jingine ni teknolojia ya habari na mawasiliano, TEHAMA. Tumeona pungufu kuu ni kwamba lengo la sera ni kukabiliana na athari zinazotokana na matumizi ya TEHAMA kuliko kuendeleza mkakati wa vijana kuweza kunufaika na matumizi ya TEHAMA. Sera imeweka msisitizo katika kupambana na athari za TEHAMA, sio kuweka mkakati wa namna gani vijana watanufaika na matumizi ya TEHAMA. Na ndio maana tunakuwa tunatengeneza sheria ambazo zinadhibiti matumizi ya TEHAMA na sio kuweka mikakati ambayo itaweka utaratibu mzuri kwamba vijana watanufaika vipi na TEHAMA. Hakuna asiyejua kwamba kwa sasa TEHAMA ina mchango mkubwa sana katika masuala ya maendeleo ya kijamii. Kwa maana hiyo tunahitaji kuweka msisitizo mkubwa katika kuboresha matumizi ya TEHAMA na si kuweka vikwazo katika matumizi ya TEHAMA.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Ni Jumamosi Julai 22, 2017, Dar Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe. Likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.